Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia ziada za kheri mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nimetakiwa nitoe salamu tu, na naomba radhi kidogo, sauti yangu haiko vizuri, mniwie radhi. Tumshukuru Allah jamani kwa neema hii aliyotupa kuwa na chombo kinachotuelekeza kwenye maadili. Maadili ni jambo kubwa sana kwa upana wake, watakuja kueleza wahadhiri, lakini tukumbuke kwamba mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisifiwa kwa maadili, na Allah subhanahu wa ta'ala ndiye aliyemsifu mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na yeye mtume sallallahu alaihi wasallam akatuambia kwamba ametumwa hapa ulimwenguni kuja kukamilisha maadili, kwa maana ya tabia njema. Kwa maelezo haya mafupi tu, nadhani sura na haja na umuhimu tutosheke kutokana na maelezo haya. Bila ya maadili, dunia yetu hii haitokuwa dunia, itakuwa ni fujo. Bila ya maadili, nchi yetu hatuwezi tukaishi ndani ya nchi yetu, amani haitopatikana, kutabakia ni fujo tu, kila mmoja kufanya analolitaka. Lakini kwa mwongozo huu ambao ametuletea mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tunapasa kukumbushana mara kwa mara kama hivi ambavyo leo hii tunafanya. Na niwashukuru mlohudhuria kuipa nafasi yake jambo hili muhimu sana.
Mimi niseme moja, kuna mmoja alizungumza muda umekuwa mchache sana wa kongamano. Tuzishukuru, kuna taasisi hapa Alhinai Classic, Abinyo Restaurants, Poas Grill Restaurants na Zanzibar School of Health. Hawa wametusponsor katika kongamano hili, lakini ili kongamano liwe la siku nzima au siku mbili, hawa waongezeke. Tumefahamiana hawa wakiwa wingi hawa, tutakunywa chai hapa, tutakula mchana hapa, na kesho tutakuja tena. Kwa hiyo ni waombe wafadhili, makampuni na taasisi binafsi za kiserikali, tuyaunge mkono makongamano kama haya, tuiunge mkono jumuiya yetu ya kuimarisha taaluma na maadili ya Kiislamu Zanzibar, ili tukitoa mafunzo, tukimkaribisha Sheikh Uthmani tunampa saa nzima hapa anawasilisha mada. Tukimkaribisha Ukhti Amina anatumia saa nzima hapa, na sisi tunapata masaa mawili ya kuchangia. Hapo tutaweza kufikia pazuri. Ama suala la vyuo vikuu na makongamano haya, kule chuoni kuna orientation week ambayo tunapewa taaluma kwa wale wanafunzi wanaoanza mwaka. Tunaweza kutumia vile vile muda ule. Tunaona bodi ya mikopo anaandaa orientation yao kwa wanafunzi wanaoingia vyuo vikuu, wanawaandalia mkutano mkuu na kuwa wawazi. Wanafunzi wote wanakwenda kushiriki kuanza vyuo vikuu wanashiriki kongamano hilo. Kwa na sisi tukiandaa kongamano kama hili, naamini tutawafunza mengi sana wanafunzi ambao wanaingia vyuo vikuu. Uzalishaji vyuo vikuu upo mwingi sana. Mwalimu anamdhalilisha mwanafunzi, Mwanafunzi anamdhalilisha mwalimu, alimradi tena shaghala baghala. Kwa hiyo tukipata hilo, naamini tutakwenda vizuri. Basi kwa niaba ya wawasilishaji wa mada nikushukuruni sana kwa kutenga muda wenu kutusikiliza.
Ndugu zangu Waislamu, na Omar bin Abdul Aziz ambaye aliujaza ulimwengu uadilifu baada ya kujaa dhulma, alipofariki alikuwa na umri wa miaka 40. Ndugu zangu vijana, ndugu zangu Waislamu, mifano ipo mingi sana, lakini hii michache tuliyopata inatosha kwa kila mwenye moyo wa kuzingatia na akatega sikio, ikawa naye yupo anashuhudia. Ndugu zangu vijana, ni wajibu wetu kusoma na kujifunza kwa juhudi kubwa kabisa, kujifunza dini yetu mpaka tumtambue na kumpenda Mola wetu na mtume wetu na kuijua vyema dini yetu, tuelewe vyema lengo la kuumbwa kwetu, tufahamu vizuri namna ya kufanya ibada zetu, lakini pia tujue ni upi wajibu wetu kwa jamii zetu. Lakini pia tuna wajibu wa kujifunza na yale yenye manufaa katika dini yetu na maadili yetu na dunia kwa ujumla. Tuna haja kubwa mno ya kuwa na madaktari waliobobea na wanaijua dini yao na yale yaliyo wajibu katika upande wa dini yao. Tunahitaji mainjinia.
Si mada ya kuja tukairukia hapa. Allah anatuambia vipi? Anatuambia wa Qur'anan faraqnahu litaqra'ahu 'ala an-nasi 'ala mukthin wa nazzalnahu tanzila. Na Qur'ani tumekushushia kidogo kidogo uwasomee watu kwa utuo. Leo hapa ya ngapi tunazipitia haraka haraka sana, au sio? Wakati tulihitaji kwa umakini kabisa, waratili al-Qur'ana tartila. Kwa nini? Ala mukthin, usome kwa utuo, kwa umakini, ili tupokee message, to receive message ambazo zimekuja hapa. Leo tunapiga kelele ya udhalilishaji. Umeanza sisi udhalilishaji ndio aliokuta Nabii Musa alayhi salam mpaka ukafukuzwa kupelekwa Madian. Ilikuwa nini kasi udhalilishaji? Kuchinja watoto wa kiume. Mwanamke anapata tabu, anazaa kwa shida, halafu anakuja mtu anamchinja. Huku anasema Allah, wa idha bushira ahaduhum bil untha dhalla wajhuhu muswaddan wa huwa kadhim yatawara min alqawm ayumsikuhu ala hunin au yadsuhu fi turab ala saa ma yahkumuna. Subhanallah. Kumbukeni historia nyuma wanawake, kumbukeni Waislamu, ilipokuwa ikitolewa habari ndani ya nyumba kazaliwa mtoto wa kike, mwanamume anakunja uso wake unapiga weusi, anadhalilika, ana nini, anajitawara min alqaum, anajificha ficha, anaona haya, bisuin ma bushira bi, eti kwa ubaya alipoa habari kuzaliwa mtoto wa kike. Jamani, imekuwa habari mbaya. Inna lillahi. Walifika wenzetu wakatuona sisi ni habari mbaya, wakatuzika wazima wazima. Nani kasema haya? Allah subhanahu wa ta'ala anasema ayumsiku ala hunin au yadsuhu fi turab ala saa ma yahkum. Walitoa hukumu mbaya kati wa wenzetu upande wa pili, katuzika wazima wazima.
A'udhu billahi minashaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu leo kupata fursa ya kuingia katika semina hizi au kwenye makongamano haya. Kwa kweli tumefaidika na tumepata mengi ya kuweza kutufunua akili zetu, hususan mambo ya kuharibika watoto, namna hizi, namna mambo ya hawa watoto yani tabia yani. Alafu kuna mambo haya mapya yalizungumziwa kuhusu afya za akili. Kwa kweli hili swala limekuwa jipya kwetu. Tunakuwa tunakwenda tuna nini tunalea watoto, lakini hichi kitu kwamba kuna afya za akili hili hatulijui, hatukulijua. Tunashukuru sana kwa kilichozungumzwa na tumepata fursa kubwa kwamba tujiongeze, tuingie katika makongamano. Tumefurahi kushirikishwa kwa hivyo ushirikiano wetu tulioshirikishwa, tumefurahi.